Kwa nini inakuwa hivi? Mikosi, tamaa inatutawala katika familia yetu. Baba, tunakuomba ulale mahali pema peponi. Wanao bado tunakukumbuka, lakini matatizo yanazidi kututawala. Mpaka sasa imeshakuwa chozi la familia.
Wote mnakumbuka kwamba mzee wetu sisi alikuwa anatupenda sana. Alikuwa anatujali wote.
Lakini anachonishangaza Blaza Ayubu anataka kile kiasi ambacho kilichokuwepo benki kinachotaka kutusaidia sisi wanafamilia, anataka tukichukue kile tugawane, kila mtu afanye matumizi yake. Kwa hilo mimi sipo pamoja nao.
Eti munipe.
Siwezi kutoa pesa.
Nahitaji pesa yangu. Pesa yangu nahitaji.
Sikupi pesa mjinga wewe. Nini pumbavu wewe?
Sihitaji pesa yenu, nitoleeni ya kwangu.
Siwezi kutoa pesa.
Munipe.
Sikupi pesa kwa wewe mjinga wewe.
Ya kwenu bakisheni, lakini ya kwangu toeni munipe, munikabidhi, nina shida nayo, nishaongea.
Mpumbavu.
Nahitaji pesa yangu, nahitaji pesa yangu, nishaongea.
Sikupi wewe. Sikupi.
Nahitaji pesa yangu.
Sasa sisi kama familia nakuomba punguza jazba ili swala litakwisha. Sawa? Sawa. Au dada unasemaje?
Ni kweli, na wewe msingechukua jukumu zima kwenda pale, mnaanza kugombana, mnajaza watu, mnapigana, sio vizuri. Msikilize anavyosema kaka.
Niende nichukue ile pesa. Kwa hiyo wakati mwingine wanajibu hivyo kwa sababu anaamini kabisa kwamba nyinyi mnamdharau yule kwa sababu ni mtoto wa kike. Sasa hata mimi sijapenda, na nikwambie ukweli kwamba katika hili msimamo wangu mimi uko tofauti na nyinyi. Mimi niko pamoja na Samia katika hili. Sijui kama unielewa vizuri.
Matumburo Naam. Samia pamoja na hao ndugu zenu wote, nimekuiteni mimi hapa kuja kukupeni usia uliokuwa mzuri. Maanake mimi sijafa bado, bado niko hai, lakini unaona we Matumburo, Samia na hawa watoto wangu wote wengine hawa, ubora ni kuwekeni vizuri ili mpate kuishi vizuri. Unaona, na watu na nyinyi wenyewe muleane, mupendane, unaona. Na halafu vile vile isitoshe katika mali zangu zote, kama kuhusu pesa, labda majumba au mashamba, pesa haswa nimemkabidhi
Da Samia.
Samia, ila tu msimkabe koo nini, atakalo kuambieni ndio hilo.
Sawa
Hata hesabu yake imenishinda, sababu unaona hali yangu kidogo inaenda uzee. Sasa unaweza ukasema kitu ambapo umeruka katika sheria alafu nikakugombanisheni. Ila yeye mwenyewe atakuwa mvumilivu, atakuwa ni mkweli, atamwogopa Mwenyezi Mungu, kile nilichokiacha atakwambieni.
sawa. Sawa.
Kwa hiyo msiwe na hofu na muendelee vizuri kupendana, na mnapopendana basi hata mimi mnanijengea msingi, wanasema watoto wa fulani wale bana wako safi kabisa, watoto wa fulani wale wako safi kabisa.
Ndio.
Sasa wengine mimi hata kule nilikopelekwa kwa Mwenyezi Mungu, basi nitapata fadhila, sababu anasema alhamdulillah, watoto wake wako sawa sawa kabisa, na nyinyi mtakuta mmekaa vizuri bila matatizo. Kwa hiyo mimi msisitizo wangu ni kupendana. Yule aliyokuwa mdogo basi amemwona mkubwa kidogo anateleza kidogo, aweze kumnani kumstua, ingawa kaka, lakini
Wewe dogo unacheka nini? Wewe dogo unacheka nini? Wewe acha ushamba mdogo wangu, wewe vipi?
bana usipanic bana,
Ah, dogo anazingua. Na labda zamatu mkubwa nzima huo.
wewe anakucheka umechelewa,
Acheni dharau.
Ayubu, hivi wewe baba ametuita kikao hapa afu unakuja saa hizi.
umechelewa.
Alafu unakuja unaongea lugha ambazo sio nzuri mbele ya baba. Hivi unajisikiaje wewe?
Ndio niulize sasa, mimi mwenyewe nina harakati zangu vile vile.
Harakati kushinda mimi mzazi wako.
Ndio mngeniuliza mimi mwenyewe nina shida zangu vile vile, sio mnaanza kucheka cheka tu kwa watoto wa kike. Mtoto wa kike yule kakomaa, nyinyi mnacheka cheka, mnacheka nini?
Wewe mnajua kukuyataka, lakini watakutuliza.
Mimi najichenga pale, naona mnanizingua.
Hizo harakati wala hungezipata bila mimi.
Mimi najichenga.
Hiyo ni hasara sasa unaitafuta.
Mume wangu. Mume wangu. Mbona unalia? Mbona uko hivi?
Hamna. Kawaida tu.
Mambo kawaida tu mke wangu.
Jamani, tumekutana hapa na bila shaka kukutana kwetu tulikokutana hapa, kila mtu anaelewa kwamba shule ya msingi tuliofuatilia hapa. Kwa hiyo kwamba hapa swala msingi ambalo tumelijia hapa kwamba kuwekana sawa kati ya kapteni hapa na mzee mwenzangu hapo Marigo. Kwa hiyo kwamba kikubwa yani show yuko hapa kwamba ile show ambayo imetokea mchana ya ugomvi, bila shaka mlipigana nyinyi, mnatambua na mnakumbuka, na shahidi hapa mzee Nyemba yupo. Kwa mimi kama mimi nimejitolea kuwaiteni nyote nyinyi. Kwanza kikubwa kuondoa utata ambao ule umetokea. Sawa. Sisi sote marafiki, tunacheza pamoja, tumecheza pamoja, tunafanya mambo mengi sana kakati tukiwa pamoja. Sawa.
Hilo je halina shida.
Ndio.
Kwangu mimi kama kapteni, mimi nishalimaliza.
Ndio.
Yaani niko fresh.
Basi ni swala zuri, maana kwamba ukifikiria kwamba muda ambao tuko nao muda mgumu. Alafu kwamba ukiwa na chuki na mwenzio sometimes inakuwa sio poa. Kwa hiyo kwamba kikubwa na wewe mwenzio ushamsikia kwamba yeye ameshamaliza. Kwa hiyo sasa sijajua kwamba wewe kwamba bado unalo au na wewe pia ushalimaliza.
Mimi mwenyewe nimeshamaliza.
Ndio.
Mimi niko fresh kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tu ni swala la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kwa vile kesi imeshaisha hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tutarudi kama mwanzo tu.
Basi fresh, hamna shida. Kwa kuwa kesi ishaisha, kwa hiyo hapa tutafanya majukumu yetu kushirikiana.
Fresh mwanangu. Oa Marigo. Ngoma haipingwi hiyo.
Fresh, lakini mimi na jambo moja.
Ndio.
Hili swala tunalimaliza. Sasa je, hela yangu nipata vipi?
Hela yako?
Ndio.
Ya vipi labda?
Hela tuliokucheza kamari na hela hiyo wewe unajua kama nakudai shilingi 10,000.
Oa 10,000?
Ndio. Nilipe hapa hapa hela yangu nilipe.
Oa kwa nani tena?
Ugomvi. Wewe si ndo naye kudai au mimi kamari 10,000.
nicheza? Bei gani? Du? Ngoja mpe lake.
10,000 nilimgea sawa? Ile game tumecheza 10,000. Umetoka miugomvi. Juzi nishakwambia tushakutana kwenye lile table tukacheza game. Sawa, kaleta ukorofi. Nikachukua hela nikampa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ile game tuliocheza leo, game tuliocheza leo.
Ndio.
Nishampatia chake.
Wewe sikiliza, usinifanye mimi sina akili, sawa? Usinizingue.
Sawa,
sikiliza Ili kesi ishe, mimi nahitaji 10,000 yangu.
Oa Marigo.
Wewe unasema wewe tulia kwanza. Mimi nataka 10,000 yangu. Subiri. Wewe
Oa, tulia kwanza, kaa chini, kaa chini.
Tulia. Tulia. Hii kesi wa hii kesi wa mimi nataka Mimi hapa ugomvi hauishi mpaka nilipe 10,000 yangu.
Basi tumekuja Sikiliza, tulia, tulia. Sawa. Wewe kapteni kati.
Nataka hela yangu.
Tulia.
Subiri Nyemba, wewe tulia kwanza. Wewe hii kesi haikuhusu. Wewe kwani unaingilia wewe kama nani?
Wewe kama kausha sawa.
Wewe kaa hapo kwanza. Mimi nilipe Oa, oa,
Oa, wewe tulia. Oa, Udogo nani mfungue? Wewe mkaushie sawa. Oa,
Wewe kama nani babu? Kwa nini kesi na Oa, subiri,
Wewe tulia hapo. Oa, oa, oa. Wewe shida
Mimi nataka 10,000 yangu, nilipe 10,000 yangu ndipo ugomvi uishe.
Sasa 10,000 unapataje tu unakuwa Lazima utulie kwanza tuongee au?
Ndio nilipeni sasa. Nilipeni basi, nilipeni.
Mbona kwa hivyo?
So nitulie kesi ishe, mimi nahitaji 10,000 yangu.
Tulia, oa, oa.
Wewe unasema.
Oa, oa, oa.
Nilipe hela yangu sasa.
Oa, mwache. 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 Oa, mwache.
Oa, subiri.
Oa, hela mwache. Oa, mwache. Oa, mwache. Oa, mwache. Oa. Oa, mwache. Oa, mwache. Oa, oa, tulia. Afua. Oa, tulia. Oa, oa, kaushia.
Oa, je, sikiliza. Mimi mwenyewe sielewi.
Oa, oa, tulia. Oa, tulia wewe.
Wewe usiingilie kesi kuhusu, weka huko babu.
Umesikia? Oa, oa, oa. Tulia. Oa, oa, tulia.
Oa, oa, je.
Usinipande kichwani. Oa Marigo. Usinipande kichwani. Kupande kichwani. Ila hapa tumekuja hapa kwa ajili ya kuelekezana. Hapa tumekuja kufanya nini? Kuelekezana. Hapa tumekuja
Wewe mkaushie. Sawa. Oa,
Oa, je, dogo oa, dogo.
Oa, wewe kausha.
Oa, usiniachie babu.
Mimi kwa wewe mkaushie, umeelewa?
Hapa tumekuja mwanangu.
Wewe kausha. Wewe tulia hapo.
Subiri.
Sawa.
Kwa hiyo hela yangu napewa Nipeni.
Hela yako unapewa. Kaa hapa.
Wewe lako utapewa.
Mimi siwezi kukaa hapa bila kunipa hela yangu.
Wewe lako
Nipeni hela yangu babu.
Hapa kwanza.
Wewe kausha mwanangu. Sawa. Oa, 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 tulia. Oa. Oa, tulia. Oa, sikiliza.
Dogo wewe unazingua unajua.
Oa, tulia kapteni, tulia.
Wewe dogo.
Oa.
Oa, wewe dogo.
Oa. Oa, oa. Oa kapteni, oa.
Wewe dogo.
Oa.
Sikiliza, wewe dogo mimi nataka uniheshimu sana.
Oa.
Mpaka nilipe 10,000 yangu.
Wewe dogo vipi babu?
Mimi natoka lakini tambua hilo. Yaani Sitokuacha salama mpaka unilipe 10,000 yangu.
Wewe kausha. Wewe kausha mwanangu.
Oa je, nimeshakupangilia udogo zengwe sawa?
Ushio umeelewa?
Udogo ananifuata kwenye maisha yangu sawa?
Oa.
Nitamnyoosha.
Kausha mwanangu, mimi nakukubali.
Yule mshikaji kweli anazingua.
Yule yangu anazingua.
Udogo nishakwambia
Sasa nikuelekeze kitu kimoja. Sawa, wewe kausha. Hiyo 10,000 yani kama talani vinani mimi sijui nitafanya fanya mipango yangu nikipiga piga mimi
Oa je, sio 10,000 itakuwa sawa, anadhulumu sasa hivi hamna mbabe dunia hii, hamna mbabe sawa? Hii dunia hamna mbabe.
Kapteni.
Udogo anaitwa Mandonga sawa? Anaitwa Mandonga kichwa kikubwa.
Pesa yangu sihitaji pesa yenu, nahitaji pesa ya kwangu.
Yaani hapa pesa
Siwezi nahitaji pesa yangu.
kutoa
Pesa yangu nahitaji.
Wewe
Sihitaji pesa yenu nitolee.
Hali ngumu imenitawala kimaisha, alafu Samia anazingua. Nitachokifanya itakuwa sahihi kwake.
Shida yangu, kuna dadangu ananisumbua sana.
Wewe unatakaje labda? Unavyotaka wewe.
Nachohitaji mimi usimuue, lakini mpe adabu kwa sababu haelewi.
Nilikwenda ujinini kula madonda na wanangu. Maimuna zama, zama leo zama. Maimuna zama, zama leo zama. Nilikwenda ujinini kula madonda na wanangu. Maimuna zama, zama leo zama. Maimuna zama.
Hilo limeshakwisha. Mimi naitwa Mganga Chebalavala, kanda hizi zote hizi mimi wananifahamu. Nitampa adabu atajua kweli dunia ina watu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa sana, na ndio maana nikaja kwako, sifa zako nilizosikia nikavutiwa kuja kwako.
Uboba matindinganya matindinganya uboba matindinganya. Sasa nakupa masharti haya mawili. Ida nakupa.
Sitaweza kumvumilia, lazima nitekeleze.
Shika hiki. Wana babai na babai na babai na babai ka babai babai timba babai babai na timba golola babai babai wana babai na babai na babai na babai ka babai babai timba luka babai babai na timba golola babai babai timba babai babai. Shika hiki. Akamba timba nyanga nyanga timba we matimbanga we timba we timba we. Nisikilize, sina tamaa ya pesa.
Bila shaka.
Umefanikiwa.
Mimi ndio Mganga Chebalavala, kishindikani kitu unaweza kaenda.
Chozi la familia, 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 chozi la familia.
Nakuja.
Sasa Salama vipi?
Sawa sasa hivi. Fresh kwema?
Salama, mmeshindaje?
Nashukuru Mungu bila mzunguko.
Ah, nashukuru. Mbona uko peke yako kwa kimya?
Ah, wenzangu bila shaka napo kwenye mzunguko wako kama unavyojua. Mimi nilikuwa zangu chumbani, unajua mimi mtu wa nyumbani muda wote.
Basi naomba maji hapo.
Maji ya kunywa?
Ndio.
Sawa.
Sister. Sister. Tulia kwanza, sikilize kwanza. Niambie shida nini? Niambie dada Samia. Eh? Sister Samia. Subiri kwanza, subiri kwanza mwalimu sana. Nachukua simu sasa hivi, subiria. Subiria sawa? Nachukua simu sasa hivi.
Chozi la familia, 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 chozi la familia,
Unajua bwana, sasa hivi anachokifanya Sister Samia na brother Matumbulo
chozi la familia, chozi la familia, chozi la familia.
sometime bwana sio kitu kizuri. Mimi bwana nilienda kwa Sister Samia, nilikuwa na vishida vishida vyangu, nikamwelekeza design kama vile kanichomolea, alafu sasa inaonekana kama zile hela wanapenda kuzikumbatia kumbatia wao. Sometime bwana wanaboa.
Na ndio maana mwanzoni mimi nilikuwa namwambieni mimi nipewe changu, lakini nyinyi ilikuwa mnanitoa akili. Sasa dogo, yani unakuja maana yake si unataka uungane na mimi.
Sio kuungana ila
Wewe dogo usinifiche, mimi nishakuelewa. Kwa hiyo sikia, wale tuwafanyie si chetu tupate. Tumeelewana vizuri? Eti. Sio nataka uungane na mimi.
oh, sasa sio kuungana ila sasa yani nilikuwa na
Sikia dogo, Samia na Matumbulo ile pesa kwanza wanakula Matumbulo. Faza alipokaa ulimuona ana kitambi, sasa hivi ana kitambi. Kwa hiyo ile pesa anafanyaje? Anakula. Na ndio maana nikawa nadaia mimi nipate cha kwangu na nyinyi mbaki na chenu, lakini nyinyi ikawa mimi unanitoa akili. Sasa unaona, wewe ulikuwa na shida ukaenda kule kule, na mimi nilikuwa na shida nikawaelekeza, lakini mlikuwa unanisemanga, au si?
bwana
Kwa hiyo hapa tunafanya mpango sisi tupate chetu. Unasemaje dogo?
ndo hivyo yani bwana sister kagoma hivi hivi kakataa hivi hivi mpaka mwisho wa siku mimi naondoka tu.
Na
Mume wangu, mko anapiga simu, Wifi Samia amezimia na hajielewi kabisa.
mimi nilikuwa nahitaji amkuta hiyo, alafu tuone hii pesa inatumika haitumiki, kwa sababu yeye mshenzi acha amkute.
Mume wangu, kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Sitaki kusikia shemeji, kaa kimya.
Sasa unaongea nini?
Kaa kimya Nembo. Nembo kaa kimya. Sitaki kusikia chochote.
Mume wangu, dada yako ujue.
Mimi nani?
Basi tujiandae tukamwangalie.
Kaa kimya. Kaa kimya shemeji, sitaki kusikia chochote.
Kwa nini unakuwa hivyo lakini mume wangu?
Nimeshakwambia kaa kimya. Mimi nani?
Dada yako yule ujue.
Mimi nani?
Mume wangu.
Sitaki kusikia chochote. Sasa huko mimi siji, nyinyi kama mnaenda nendeni. Mimi naondoka kivyangu. Kama unaondoka, ondokeni, mimi siji.
Huyu Ayubu huyu.
Na mimi nashindwa kumuelewa ujue mume wangu.
Sasa sikilizeni, cha msingi nyinyi tangulieni kwa huyo sister, mwende mkamuone. Mimi ngoja nijiandae na nimfuate na yule nimwelekeze vizuri ili tuweze kuondoka wote tuje huko. Nyinyi kajiandaeni alafu mtangulie huko. Sawa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Haya, amka.
Mwenyezi Mungu amwekee wepesi katika maisha yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ni'matan tamma wa rahmatan shamila wa afiyatan daima wa 'aishan raghida wa umran sa'ida wa lisanan.
Oya Ayubu.
Ila nusu yetu tuchukulie basi.
Hiyo nusu nitawaletea. Tumalize? Msimuue ila. Ah, poa tutamaliza. Ah, poa.
Wa bro, kata simu dogo akimbia huyo. Oh, naona mikango yake. Dogo mpita humo hapa. Twa zake hivi. Huyo hapa dogo.
Nimetumwa na nani? Nimetumwa na nani?
Wewe kuhusu fanya habari zako.
Hata kama hayanihusu, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu huko, nasikia yote, alafu huyo umri wake ni mdogo tofauti na nyinyi, ina maana huyu nyinyi mnamuonea. Kama kuna tatizo tusaidiane juu yake, kama ni ndugu yenu au ana jambo gani tunaweza tukasaidiana. Pole. Ainuka. Subiri. Tatizo ni mguu. Hebu subiri kwanza.
Sasa ungeinuka kidogo upumzike kulala. Inuka kidogo.
Hapana, niache tu nipumzike hapo hapo.
Eh?
Niache tu nipumzike.
Umelala sana lakini nilikuwa nataka upumzike kulala, ukae kidogo.
Nitapumzika tu.
Sasa mkwe Ayubu yuko wapi?
Angalia. Kusema kweli mume wangu, yaani siku hizi simuelewi kabisa. Hakitoka niagi na niambie wapi anaenda. Yaani siku hizi ndio tunaishi hivi. Leo muona jana jioni, sijamuona leo.
Mkwe hapo Nembo yuko wapi?
Nyuma chumbani anajiandaa na kuja.
Yeye hapa.
Naam.
Kasheba naye yuko wapi?
Blaza Kasheba, kusema kweli hata sijui kaelekea wapi. Maana yake kumpa dukani pake amefunga, kwa na misafara yake waga ananiacha mimi. Kwa hiyo mimi hajaniaga na pale hajafungua, kwa hiyo sijajua. Na mimi tokea jana sijamuona. Kwa hiyo sijajua itakuwa ameelekea wapi. Toka muda.
Ode, karibu pita. Taratibu taratibu. Subiri, subiri. Subiri kidogo, taratibu taratibu. Taratibu. Taratibu taratibu.
Shida nini blaza?
Wewe, umepatwa na nini?
Eh?
Kasheba.
Naam blaza.
Nini?
Blaza Ayubu.
Ayubu. Ayubu anafanya nini?
Ndio blaza. Blaza Ayubu aliwatuma watu waniteke.
Tulia kwanza.
Katoa kabisa. Wewe hizo pesa za nini?
Wewe Samia, mimi kitambo tu nilikuwa najua kwamba wewe mchawi wangu.
Pesa haswa nimemkabidhi.
Da Samia.
Kwa hiyo msiwe na hofu na muendelee vizuri kupendana. Wewe najua ukuyataka lakini watakutuliza.
Mimi najichenga pale naona mnanizingua.
Baraka ungezipata bila mimi.
Mimi najichenga.
Sasa hebu nyamazeni kulia kwanza. Labda tumuulize yule kijana ambaye amemleta. Anaweza kutuambia ukweli.
Si alikuwepo hapa? Ndugu zangu. Ndugu zangu. Naomba munisamehe sana.
Tulia kwanza.
Ndugu yangu nisamehe.
Nasema tulia kwanza, tulia kwanza. Mguu wako mbovu.
Naomba munisamehe jamani ndugu zangu.
Subiri.
Mimi yote ndo nilifanya. Sister, mimi nilikwenda kwa mganga kwa ajili yako. Yote nimesababisha mimi. Naomba munisamehe ndugu zangu.
Kwa nini mume wangu anakuangalia kiasirika lakini hauna hata roho ya huruma.
Nisamehe mke wangu. Sitarudia tena jamani ndugu zangu. Naomba munisamehe, munisamehe sana. Sameheni ndugu zangu. Naomba munisamehe. Nimekosea ndugu yenu. Naomba munisamehe. Naomba munisamehe ndugu zangu. Niko chini ya miguu yenu, naomba munisamehe.
Chozi la familia, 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 chozi la familia. Chozi la familia, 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 chozi la familia,
Sema nini mwanangu? Mimi nimekuita hapa. Kuna kashow fulani kidogo kimetokea.
Au si?
Mimi nimeskuti, nimeona mtu wangu wa karibu ni wewe, kwa hiyo nimeamua kukupasia wewe hilo job.
Au si?
Yeah, kwa hiyo mambo yakiwa fresh, mimi nitakushtua, nitakwambia lini, tumeshakubaliana. Kwa hiyo nimeona mtu wangu wa karibu ni wewe, kwa hiyo nimeamua kukupasia wewe hiyo show mwanangu.
Au si?
Yeah.
Hakuna haipingwi.
Au si?
Hilo jobu lisha, yani ushafika kwa mwenyewe bado kufanyika.
Yeah, ndio hivyo mwanangu. Kwa hiyo hapa subiri mimi nimcheki mida fulani hivi, afa nielekeze mazingira yakoje.
Ama wewe unasemaje? Uko tayari na hilo jobo au vipi?
Mimi niko fresh. Mimi hakuna jobu unalonipa wewe, mimi nikalipinga mwanangu.
Au sio?
Kawaida.
Mimi ndo ninapokubali wewe mwanangu, yaani ufeli feli, mambo yako hayafeli mwanangu.
Hilo jobu lishafika kwa mwenyewe kabisa.
Ah, poa mwanangu.
Ukiwa fresh wewe ni stu.
Au sio?
Mimi tunalipiga fresh tu mbona.
Tafadhali nakuomba kapteni. Unajua sometimes muda mwingine ugomvi na sio poa. Kwa hiyo mimi naomba tu msikilize. Acha kwenda turudi zetu nyumbani. Wewe achana nayo dogo janja fa kusumbui. Sawa? Mbona ugomvi sio poa?